Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio ya siku hizo husikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia tunakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo la marudio lililochaguliwa. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Vipindi hivi vya Taa ya Miguu unaweza pia kuvipata mtandaoni katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube tunajulikana kama Taa ya Miguu, na katika Instagram tunajulikana kama World Goshen Ministries. Kwa hiyo tunaweza tukakutana pia mtandaoni. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, nikukumbushe ya kwamba kituo hiki cha redio Okoa FM 106.3 pia kinarusha vipindi vinavyoitwa Mana ya Kila Siku. Kipindi hiki cha Mana ya Kila Siku ni cha dakika 15, saa 5 za usiku mpaka saa 5 na dakika 15, ambapo unaungana moja kwa moja na mchungaji Walter Paul Shaidi kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, akiwa hewani kwa ajili ya Mana ya Kila Siku. Usikose muda huo kwa wewe ambaye uko katika masafa ya redio hii, usikose kipindi hiki cha Mana ya Kila Siku ambapo utamsikia mtumishi wa Mungu mchungaji Walter Paul Shaidi kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, akiwa hewani na mafunuo makubwa sana katika neno la Mungu. Lakini pia vipindi hivi vya Mana ya Kila Siku unaweza ukavipata mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Mana ya Kila Siku utakutana na mchungaji Walter Paul Shaidi. Ukiingia pia katika Instagram utakutana na Mana ya Kila Siku ambapo utakuta ameandika Pastor Walter Shaidi. Huko kote unavipata vipindi vya Mana ya Kila Siku. Kama ambavyo unafuatilia Taa ya Miguu, tafadhali usikose kufuatilia Mana ya Kila Siku. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. World Goshen Ministries tunaendelea na huduma katika magereza, wajane na yatima. Wewe ambaye unawiwa, na ningependa iwe hivyo, uwiwe kuungana nasi katika kuhudumu kwenye makundi haya. Kwa habari ya yatima na wajane, Biblia inatamka ya kwamba hiyo ndiyo dini iliyo safi isiyokuwa na taka mbele za Mungu. Kwa habari ya watu walioko magerezani, Yesu alisema unapokwenda kumhudumia mtu aliyoko gerezani, umeenda kumhudumia yeye. Usikose nafasi hiyo. Ndivyo Yesu alivyosema katika Injili ile ya Mathayo sura ya 25, ukisoma mstari wa 34 mpaka 40. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ungependa kuungana na sisi, kwa mfano magerezani kuna mahitaji mengi. Kwanza Biblia, tenzi za rohoni, magodoro yale ya futi 2.5 kwa 6, kanda mbili, nyembe, dawa za meno, miswaki, sabuni za mche. Na unajua sasa zimepanda sana bei. Tuwasaidie ndugu zetu walioko kule. Wale nao ni watu kama sisi. Kumbuka gereza halina mwenyewe. Shujaa Msalaba inuliwe. Usiseme uache wakae huko. Hapana. Unaposema wache wakae huko, unamwambia Yesu acha akae huko. Shujaa Msalaba inuliwe. Kwa vipo vitu kama hivyo, taulo za kike kwa wakina mama, nguo za ndani kote kote, wanawake na wanaume.
Mafuta ya kujipaka yasiyokuwa na manukato. Mahitaji ni mengi magerezani, mashuka, mablanketi pia yanahitajika. Kwa wewe ambaye unahitaji kuungana na sisi World Goshen Ministries kwenye kuhudumu kwenye makundi haya, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0717272722. Ninarudia, unahitaji kuelekezwa namna unavyoweza ukashiriki kuhudumia yatima, wajane na walioko magerezani. Zingatia, situmii neno wafungwa. Wewe unaweza ukawa mfungwa zaidi huku nje kuliko wale walioko magerezani. 0717272722 utaelekezwa namna gani unaweza ukashiriki. Kwa mfano, kwa habari ya Biblia, tafadhali usinunue Biblia ukatuletea, ulete fedha kwa viwango vya idadi ya Biblia unayotaka kuchangia, kwa sababu Biblia tunazonunua zinafanana kwa magereza yote nchi nzima. Kwa hiyo usije ukatuletea Biblia ambayo haifanani. Na bei ya Biblia moja ni shilingi 25,000. Kwa hiyo kama unatoa Biblia 10, unajua kwamba utaleta 250,000. Shujaa msalaba ainuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunaendelea kuwa na ibada mara mbili kwa wiki, Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 12 na Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Katika nyakati hizo basi tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tunajibu maswali ya kibibilia, tunakupa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi, na pia tunachofanya ni kwamba tunatoa ushauri wa kiroho. Wewe kama umejeruhiwa moyo, yako majibu katika neno la Mungu, ambapo ukifika Mispa utaweza kuhudumiwa. Hatuuzi huduma, hutatozwa kwa ajili ya kuhudumiwa pale Mispa. Hutatozwa wala hutauziwa kitu ili uhudumiwe. Hapana, tunalifuata neno la Mungu kama lilivyo. Shujaa msalaba ainuliwe. Namna ya kufika Mispa kama hujui, basi utawasiliana kwa kupiga namba ifuatayo 0784 769 223. Unahitaji kufika Mispa na hujui namna ya kufika, piga hiyo namba, usitume ujumbe wa maandishi, piga 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Mungu uliyetamalaki katika uumbaji wako wote, heshima, azma, utukufu na sifa ni vyako. Wewe ni Mungu ambaye utukufu wako hutampa mwingine. Jina lako ni Yahwe Sabaoth, ni El Gibor, ni mzee wa siku. Wewe ni Jehova Shama, ni El Adonai, ni El Elyon, Mungu uliye juu sana. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo umeandaa chakula cha uzima kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee. Utupe masikio ya ndani kuweza kulipokea neno na kulihifadhi katika mioyo yetu. Na mwisho ya yote Bwana, jina lako likatukuzwe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kukuletea taa ya miguu leo ni kikosi kilichopo studio. Tunaye Engineer Rogers Ngatale nyuma ya kamera anakukaribisha. Tunaye mwinjilisti Godfrey Bakuza kama msimamizi wa kipindi, na mimi utakayesafiri naye hewani mbele ya kipaza sauti naitwa Sabina Geleja. Shujaa msalaba ainuliwe. Somo letu la leo linasema washa taa ufagie nyumba. Naona kuna msikilizaji anasema Sabina kaanza.
Huwa napata maswali sana na wasikilizaji wanauliza, hivi vichwa vya habari unavitoa wapi? Jibu ni hivi, huwa napewa na Roho Mtakatifu. Mimi siwezi kutunga kichwa cha habari au kichwa cha somo. Hii kazi sio ya Sabina, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayefanya kazi na mimi anafanya vyote, ananipa na vichwa vya masomo kwamba somo hili libebe kichwa gani cha somo. Haleluya! Kwa hiyo leo somo letu linasema washa taa ufagie nyumba. Maandiko ya msingi ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Luka 15 mstari wa 8 na wa 9. Imeandikwa, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Shujaa msalaba inuliwe. Unajua, kwa wewe unayesikia, hasa kama ni Mtanzania, unaweza ukaanza kujiuliza, shilingi moja tu inaweza ikazua kizaazaa. Shilingi moja, kwamba huyu mwanamke alikuwa na shilingi 10, shilingi moja ikapotea, yaani ghafla haioni ile shilingi moja. Tunaambiwa akawasha taa, akaanza kufagia mpaka alipoiona. Anawaita na marafiki zake na majirani, jamani, mimi nilikuwa nimepotewa na shilingi moja katika zile 10. Shilingi yangu moja ile nimeiona, njoni tufurahi. Wanakuja wanafurahi naye, wanacheza, wanaimba. Kisa nini? Shilingi moja iliyokuwa imepotea katika shilingi 10 imeonekana. Unaweza kuona kama shilingi moja ni kitu kidogo ambacho hakihitaji pilika zote hizi, na hata ikionekana haistahili hata sherehe na majirani. Ilikuwa tu yeye mwenyewe anyamaze, yule mama nishapata shilingi yangu basi. Lakini hebu tuliangalie swala hili la shilingi 10 na shilingi moja katika maudhui ambayo ni ya kibibilia, maudhui ambayo Yesu alikuwa akizungumza kwayo katika mazingira ya Kiyahudi. Yaani usichukulie hii Kitanzania, ichukulie Kiyahudi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ningependa kukushirikisha elimu kuhusu hii shilingi moja na shilingi 10. Elimu hii nimeipata kwa mchungaji wangu ninayemheshimu sana na kumpenda, mchungaji wangu na baba yangu wa kiroho na mlezi wa huduma yangu, Mchungaji Walter Paul Shaidi, ambaye yuko kule Port Elizabeth, Afrika ya Kusini, ambaye nimetoka kukuhimiza na nitaendelea kukuhimiza usikose vipindi vyake vya mana ya kila siku katika kupitia Radio Okoa au kupitia YouTube na Instagram. Mchungaji wangu Walter Paul Shaidi, Mungu akubariki pale ulipo, uendelee kunilea bila kuchoka, uendelee kunifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, nilichojifunza na nilichofundishwa na mchungaji wangu huyu, yeye alichukua hatua ya kutafuta kutoka kwa walimu wa Kiyahudi. Hii shilingi moja ni kitu gani na hii shilingi 10 ni kitu gani katika tamaduni za Kiyahudi, ambapo hili andiko Yesu alizungumza katika maudhui hayo, sio maudhui yetu sisi, Katika maudhui ya Kiyahudi, katika jamii ya Kiyahudi, shilingi moja ilimaanisha nini na shilingi 10 ilimaanisha nini? Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wangu Walter Paul Shahidi. Alichukua hatua hiyo ya kutafuta kutoka kwenye chimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama hui makini kutafuta baadhi ya vitu, utaanza kuhubiri kwa namna ambayo au kufundisha kwa upotoshaji, na unaweza usione umuhimu. Kama hivi wengi tu wanasema shilingi moja ya nini? Lakini katika jamii ya Kiyahudi ilikuwa hivi: binti akiposwa, yule muoaji, yule mwanaume anayemposa alikuwa anamvalisha mkufu shingoni wenye sarafu za shilingi moja moja zinakuwa 10, anamvalisha. Kwa hiyo huyu binti popote atakapopita, anapoonekana ana zile shilingi 10 shingoni amevalishwa, ni alama na ishara kwamba ameposwa. Kwa hiyo vijana wengine akina Engineer Rogers Ngatale wakae pembeni, huyu ameposwa, alama ni ile. Sasa ikitokea ya kwamba inapotea moja kwa sababu iwayo yoyote, kwa mfano labda huyu mwanamke tunayemsoma hapa, Yesu aliyemwelezea hapa, labda alikuwa anavua ule mkufu, labda aende akaoge, moja ikaanguka katika kufungua ule mkufu, moja ikaondoka. Yule mchumba atakapokuja akamkuta ziko 9, ni kazi kubwa sana kutoa maelezo ile ya 10 imeenda wapi. Na tafsiri ilikuwa ni moja tu. Ukipoteza wewe binti, umechumbiwa, umevalishwa zile shilingi 10, ziko 10, alafu mchumba anakuona au mtu mwingine ghafla akikuangalia, anakuta ziko 9 au labda 2 hazipo, zimebaki 8. Tafsiri ilikuwa ni hii kwamba huyu binti ameenenda ndivyo sivyo wakati amechumbiwa, na akienenda ndivyo sivyo na wazazi wake wakajua. Sheria ilikuwa inataka baba mzazi amuondolee shilingi 1 kwenye ule mkufu wa shilingi 10. Kwa mfano, ikijulikana kwamba huyu binti wakati ameshavalishwa zile shilingi 10 ameenda nje ya utaratibu, akazini, baba mzazi akilijua hilo, ilikuwa inatakiwa aondoe shilingi 1 kuonyesha kwamba amekosa uaminifu. Kwa hiyo mchumba akija akazikuta hazijatimia shilingi zake 10 kule shingoni, anajua kwamba kumbe huyu hakuwa mwaminifu. Shilingi 1 imeondolewa, hakuwa mwaminifu. Na baba mzazi anakuwa mkali kulisimamia hilo. Binti akishavalishwa zile shilingi 10, inabidi wazazi na jamii imfuatilie kwa karibu. Ikijulikana tu kwamba amekutwa mahali anafanya uzinzi au hata amesimama na mwanaume kwa namna ambayo inaashiria mahusiano fulani, alikuwa anapokonywa shilingi 1, zinabaki 9. Kwa hiyo inajulikana kwa yule mchumba wake kwamba huyu hakuwa mwaminifu. Ishara ni kwamba shilingi zako 10 hazijatimia shingoni mwake. Haleluya. Shujaa msaaba ainuliwe. Wewe ulikuwa unafikiri hii shilingi 1 ni kitu kidogo. Sio kidogo. Kwa hiyo mchumba akija akakuta hazijatimia, basi anavunja uchumba, hakuna tena. Na uchumba ukivunjwa, maana yake posa irudishwe. Shujaa msaaba ainuliwe. Lakini hata kama posa itarudishwa, uchumba umevunjwa, ni kwamba huyu binti tena sasa mtazamo wa jamii unakuwa ni hasi kuhusu yeye.
Mtazamo hata wa vijana wengine ambao au wanaume wengine ambao wangejitokeza kumuoa unakuwa ni hasi juu yake. Kwa hiyo inakuwa shida sana tena kupata nini? Kuchumbiwa au kuolewa. Maana tayari ameonekana si mwaminifu. Na ameonekanaje si mwaminifu? Amekutwa shilingi hazikutimia 10. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini inavyoelekea hapa katika maandiko haya, Yesu anapozungumzia hili, huyu mwanamke au binti huyu, inaonekana ile shilingi moja haikuwa imepotea kwamba imechukuliwa na babake, kwamba ameonekana si mwaminifu kwa mchumba wake. Shujaa msalaba inuliwe. Na hilo alikuwa na uhakika nalo. Akajua hii shilingi moja imedondokea humu humu ndani. Haleluya. Sio tulete huu utaratibu. Watu wakienda kuposa wavalishe. Shujaa msalaba inuliwe. Huyu alikuwa na uhakika kwamba ile shilingi moja hajapokonywa na baba yake, kwamba mwanangu sasa umekuwa si mwaminifu, inabidi na mchumba wako ajue kwamba wewe umevunja viapo vya uchumba. Lete shilingi moja, akija akukute ziko 9. Huyu alijua kwamba hajapoteza ile shilingi moja, kwamba imepokonywa, amekosa uaminifu. La hasha, alijua amedondoshea mle mle ndani. Na mimi nafikiri ni katika kuvua ule mkufu, alipoufungua labda aende kuoga, kitu kama hicho, ikadondoka moja. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini hebu tuone utaratibu wa huyu mwanamke alipogundua kwamba amepoteza shilingi moja. Tunaona hatua ya kwanza, anawasha taa. Manake ni kwamba nyumba ile ilikuwa giza, ilikuwa na giza, kwa hiyo ikabidi awashe taa. Baada ya kuwasha taa, anachukua ufagio, anaanza kufagia mle ndani. Haleluya! Ndio maana somo leo linasema washa taa ufagie nyumba. Watu wengi leo wamepoteza shilingi yao moja kwenye hiyo nyumba wanayokaa, wamepoteza shilingi yao moja. Unatakiwa kufuata mfano wa huyu mwanamke alipogundua amepoteza shilingi yake moja humo ndani, kwanza anawasha taa, maana kwenye giza hawezi kuiona. Kumbe nyumba ile iligubikwa na giza, kwa hiyo anawasha taa. Baada ya kuwasha taa, ile nuru inamwashiria ya kwamba nyumba yake ni chafu, imejaa makorokoro. Sasa shilingi imejificha, itakuwa imejificha humo kwenye makorokoro. Shujaa msalaba ainuliwe. Anaanza kufagia, hafagii gizani, amewasha taa. Anaanza kufagia ile nyumba, fagia fagia fagia. Na unajua ukifagia unazoa, unakusanya takataka zile pamoja. Katika kukusanya zile takataka ndo anaiona ile shilingi. Kwenye giza hangeweza kuiona, bila kufagia hangeweza kuiona. Ndio maana taa miguu inasema washa taa ufagie nyumba. Watu wengi kuna shilingi zimepotea, shilingi zimepotea, zilikuwa 10 ziko 9, wengine zilikuwa 10, imebaki moja kwenye nyumba zao. Nyumba tunayozungumzia hapa ni ipi? Nyumba ni wewe mwenyewe, nyumba ni mimi mwenyewe. Shujaa msalaba ainuliwe. Sisi ni nyumba, sisi ni jengo. Shujaa msalaba ainuliwe. Hebu tuangalie katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwa hiyo sisi ni nyumba, sisi ni hekalu. Hekalu ni jengo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 imeandikwa, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Kwa hiyo sisi ni majengo, sisi ni nyumba ambapo Mungu anaishi. Ni mahekalu ambayo Mungu anaishi. Wakorinto wa pili sasa tunaendelea kukudhihirishia kwamba sisi ni nyumba, ila katika hatua fulani hii nyumba yako imeingia giza, ina uchafu, makorokoro mengi, umepoteza shilingi moja na unatakiwa kuwasha taa ufagie mpaka uipate ile shilingi moja, maana ni kitu cha thamani sana. Wakorinto wa pili sura ya 6, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 imeandikwa, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo sisi ni hekalu, sisi ni nyumba, sisi ni jengo ambapo mtu anaweza kakaa ndani, na mtu tunayemzungumzia hapa ni Mungu, Roho wa Mungu, Yesu Kristo, wanakaa ndani. Shujaa msalaba inuliwe. Waefeso 2, tunaendelea na somo hili la washa taa, fagia nyumba. Sasa tuko katika kudhihirisha kwamba je, sisi ni nyumba? Na kama ni nyumba inahitaji nuru ili ifagiliwe, ili shilingi iliyopotea iweze kuonekana. Waefeso 2 mstari wa 20 na 21. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mmejengwa. Haleluya. Kujenga manake ni jengo. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Sisi ni majengo, sisi ni nyumba, sisi ni hekalu. Tumalizie na Ufunuo 3:20 katika kuthibitisha au kufafanua kwamba sisi ni nyumba ya aina fulani. Ufunuo 3 mstari wa 20. Maneno ya Bwana Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo unaona sisi ni nyumba, mpaka Yesu anakuja anabisha mlango na anasema anayesikia sauti yake akamfungulia, yeye ataingia huko ndani. Lakini tunasema hivi leo, taa ya miguu, ndani ya hii nyumba kuna shilingi imepotea. Watu wamepoteza shilingi moja. Walipewa shilingi 10, wamepoteza shilingi moja. Hiyo shilingi moja uliopoteza, siku bwana harusi Yesu Kristo anapokuja kuchukua bibi harusi ambaye ni kanisa, inaitwa harusi ya mwana kondoo. Bwana harusi akakukuta huna shilingi moja, unafikiri atakuoa, atakuchukua?
Zingatia ile utamaduni ule tuliokuelezea, historia ya hili andiko Yesu anavyolizungumza kwamba mwanamke kapoteza shilingi moja ilikuwa kizaazaa. Maana ile ilikuwa ni ishara kwamba huyu ameposwa. Sasa akikutwa hana ile shilingi moja, maana yake nini? Basi tena harusi haipo. Sasa na wewe bwana harusi, mwana kondoo wa Mungu atakaposhuka akakukuta huna, ha? Akakukuta huna shilingi moja, ujue itakuwa kizaazaa hiyo hiyo shilingi moja, hata kama unazo 9, hiyo hiyo shilingi moja inatosha bwana harusi asikuchukue. Shujaa msalaba ainuliwe. Tukienda katika Injili ya Luka hiyo hiyo sura ya 18, tunaanza sasa kuangalia hivi hizi shilingi moja hizi ni nini ambazo zimepotea, ambazo tunatakiwa kuwasha taa, tufagie hizi nyumba zetu mpaka tuipate ile shilingi moja. Na unapoipata ile shilingi moja, hakika ni tukio ambalo linastahili nini? Shangwe na sherehe ya kushirikisha majirani. Luka 18 mstari wa 8b. Bwana Yesu aliuliza swali, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Narudia, Luka 18 mstari wa 8b. Yesu anauliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana harusi atakapokuja, shilingi moja ile inayoitwa imani utakuwa nayo bado? Haleluya. Yesu anakaa anaangalia mwelekeo wa dunia, anasema hivi, nitakapokuja hawa watu, ile shilingi moja inayoitwa imani watakuwa nayo? Ndugu, washa taa, fagia nyumba. Watu wamepoteza shilingi moja inayoitwa imani. Hiyo shilingi moja imepotea kwa wengi. Na ndipo Yesu anauliza hivi, atakapokuja ataiona imani? Ataiona shilingi moja inayoitwa imani? Watu wengi wameipoteza hiyo shilingi moja inaitwa imani. Kwani imani ni kitu gani sasa? Warumi 10:17 inaelezea kuwa imani ni nini. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yesu anahusika sana, yani amejihusisha sana na eneo hili. Akiangalia tunavyoenenda hizi ndani ya hizi nyumba, ameacha shilingi 10 kwa kila mtu, na kuna shilingi moja inayoitwa imani. Anauliza hivi, atakapokuja hii shilingi moja watu bado watakuwa nayo? Ataiona kweli? Ataona watu wakiliishi neno? Maana imani chanzo chake ni kusikia. Ukisikia imani ni kwamba mtu amesikia. Amesikia nini? Neno la Kristo. Na katika kusikia neno la Kristo analiishi neno la Kristo. Yesu anauliza, atakapokuja duniani, shilingi moja inayoitwa imani ataikuta? Ataiona? Ataiona kweli? Nitakupa tu mfano mmoja, ushuhuda mmoja unaoonyesha kwamba hii shilingi moja inayoitwa imani watu wamepoteza. Panahitajika watu wawashe taa, panahitajika kanisa liwashe taa na kufagia nyumba, ili hii shilingi moja inayoitwa imani iweze kuonekana tena, ili bwana harusi anapokuja aikute.
Na tayari bwana harusi alishakuwa na wasiwasi kwenye shilingi moja hii inayoitwa imani. Nilikuwa mahali kwenye nyumba ya ibada wakati fulani. Yule mtumishi aliyekuwa akilihudumu neno la Mungu siku hiyo akahudumu, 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 akamalizia kwa kusema hivi: Jumapili ijayo kila mtu aje na mshumaa. Nikajiweka vizuri kwenye kiti na sina mshumaa. Kila mtu aje na mshumaa. Mtaleta mishumaa hapa, itawashwa kila mtu, halafu nitawaombea maisha yenu yawe na nuru. Watu walete mishumaa itumike wao kuombewa kwamba maisha yao yawe na nuru. Lakini hawa watu, hili kanisa ni kanisa la watu wanaosema wameokoka, ni kanisa si mnaita la kiroho, na huyu mtumishi anasema ameokoka. Ha? Na kama ni kunena kwa lugha humpati, atakuacha kilomita nyingi tu. Lakini anasema watu walete mishumaa awaombee maisha yenye nuru. Lakini watu hawa si wameokoka? Na yeye si ameokoka? Huyu Yesu waliye naye, waliyempokea, haleluya, Yesu waliye naye, Yesu aliyemwamini, Yesu anayemhubiri. Ina maana Yesu nuru yake ni hafifu kwa nuru ya mshumaa. Halo? Leo unaniambia mtumishi wa Mungu anayesema ameokoka anawaambia watu waliookoka kwamba ili maisha yao yawe na nuru waje na mishumaa awashe awaombee nuru. Hivi nuru ya mshumaa inazidi nuru ya Yesu Kristo? Najua mnanisikia. Nilikuwa huko kwenye hilo kanisa lenu. Sasa nataka ulimwengu upone. Nilikuwepo kwenye hilo kanisa na najua mnasikiliza hii taa ya miguu. Namshukuru Mungu nipate ujasiri nikamuonya yule mtumishi kwamba huo ni udanganyifu, aache kuhubiri hicho kitu. Watu waende na mishumaa. Hivi kuna mshumaa unamzidi Yesu nuru? Kwamba nuru ya mshumaa itazidi nuru ya Yesu. Watu ambao wameokoka, wamemwamini Yesu, leo eti uwaombee maisha yenye nuru kwa kutumia mshumaa, kwamba mshumaa una nuru zaidi ya nuru ya Yesu.
Na mshumaa ukiisha.
Amen. Asante sana msimamizi wa kipindi. Msimamizi wa kipindi amenong'ona kitu hapo kwamba ehe, na mshumaa ukiisha, ukizimika, manake na nuru imezimika. Sasa wewe unakubali kwenda kuombewa na mshumaa, mshumaa ambao unaisha. Kwanza unaisha, hauwezi ukaendelea kuwepo. Lakini je, nuru ya mshumaa inazidi nuru ya Yesu? Hebu tuone maandiko machache tu yanayomwelezea Yesu kama nuru. Tuanze na Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yaani namshukuru Mungu kwamba siku hiyo nilikuwepo kwenye ile nyumba ya ibada nikayasikia haya. Na kama mpo ambao mlishaambiwa mpeleke mishumaa, mimi nasema marufuku. Utadanganywaje hivi? Si ndio shilingi moja imepotea hivyo? Nakwambia nyumba wanatakiwa kuwasha taa na kufagia. Shilingi moja inaitwa imani ionekane. Imani ni kusikia neno la Kristo. Liko wapi neno la Kristo linalosema watu watakuwa na nuru kwa kutumia mishumaa? Wapi?
Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya Yesu Kristo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sio habari ya mishumaa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Huyu ni Yesu Kristo ambaye ni nuru. Ndani yake kuna uzima. Hivi mshumaa ndani yake kuna uzima? Mimi nawauliza nyinyi, mshumaa ndani yake kuna uzima? Alafu nuru ambayo ni ya Yesu Kristo, yeye mwenyewe Yesu Kristo ni nuru, inang'aa gizani. Zingatia kung'aa, inang'aa gizani. Giza hailiwezi nuru ile ya Yesu Kristo. Hivi ukiwasha mshumaa kwenye giza unaangaza mpaka wapi? Ndani tu ya inchi 6, tena inchi 6 nyingi. Ndani ya mzunguko wa inchi 6 giza liko pale pale. Si ukafanye jaribio usiku? Leo usiku achukua mshumaa uwashe mahali penye giza uone nuru ile inasambaa mpaka wapi. Hata mzunguko wa inchi 6 ufiki, kutakuwa giza tu. Na kama alivyosema msimamizi wa kipindi, mwisho wa siku mshumaa umezimika. Lakini Yesu ni nuru isiyozimika. Leo watu wamepoteza shilingi moja. Jamani, nyumba zifagiliwe, taa ziwashwe, watu wafagie nyumba mpaka waipate shilingi moja inayoitwa imani, neno la Kristo. Yaani mtu hivi hivi bila aibu anawapotosha watu, anawadhihaki. Mimi naita ni dhihaka. Anasema leteni mishumaa iwashwe hapa niwaombee nuru kwenye maisha. Nuru inatoka wapi kwenye mshumaa? Huko ni kumdhalilisha master, kwamba mshumaa una nuru kuliko master. Ushindwe milele wewe mtu. Ni udanganyifu mkubwa mno, ni upotoshaji, kupotosha kondoo ambao Yesu aliwafia. Alafu namdhalilisha Yesu kwa kusema mshumaa unafaa kwa nuru kwenye maisha kuliko. Jamani, si tumesoma Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5? Yesu ni nuru ambaye ndani yake kuna uzima. Sio tu nuru, kuna uzima. Alafu giza hailiwezi hiyo nuru. Nasema hivi leo kafanye jaribio, washa mshumaa kwenye giza uone hiyo huo mshumaa unatoa nuru kwa umbali gani. Shujaa msalaba inuliwe. Petro wa kwanza sura ya 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tunakuta pale kitu gani? Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Yesu ametuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Alafu leo mtu ananiambia watu wapeleke mishumaa awaombee maisha yao yawe na nuru. Hivi nuru ya mshumaa ni nuru ya ajabu?
Jamani, udanganyifu mwingine jamani. Hey! Utaniambia eti huo ni ufunuo. Ufunuo feki. Alafu ufunuo unaomdhalilisha Yesu. Yesu alishatutoa gizani, ametuingiza kwenye nuru ya ajabu. Alafu leo mtu anasema watu wapeleke mishumaa awaombee maisha yao yawe na nuru. Mshumaa una nuru ya ajabu. Shujaa msalaba inuliwe. Waebrania 1 tunasema hivi, washa taa ufagie nyumba. Kanisa liwashe taa na kufagia nyumba mpaka hii shilingi moja inayoitwa imani ionekane. Yesu mwenyewe alisema hivi, akija ataiona hiyo. Watu wamepoteza shilingi moja inayoitwa imani. Watu wamepoteza shilingi moja inayoitwa neno la Kristo. Watu wameliacha neno, wanaanza kudanganyana kwenye mishumaa kwamba ina nuru, inaleta nuru. Nuru gani? Na mshumaa unawaka unaisha. Nuru ya Yesu ni ya milele. Shujaa msalaba inuliwe. Waebrania 1. Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3a imeandikwa. Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3a. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Hivi umesikia? Lakini Yesu Kristo, Waebrania 1:3, yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba na ni chapa ya nafsi ya Baba. Leo unaniambiaje kwamba watu walete mishumaa ili uwaombee maisha yenye nuru, wakati Yesu Kristo ambaye hawa watu wamemwamini, Yesu anakaa ndani yao na wao wanakaa ndani ya Yesu. Haya, na wewe mwenyewe unatuambia una Yesu. Kwa huiamini nuru ya Yesu, unaamini nuru ya mshumaa. Lakini angalia nuru ya Yesu ilivyo. Kule kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 tumeona kwamba nuru ya Yesu Kristo ni nuru ya ajabu. Kwenye Injili ya Yohana tumeona kwamba nuru ya Yesu Kristo ina uzima ndani yake na giza hailiwezi. Tofauti na nuru ya mshumaa, linawezwa tu na giza. Hasa hapa kwenye Ibrania 1 mstari wa 3 tunaona kumbe vile tunavyomwona Mungu Baba aking'aa kwa utukufu. Halo, sikiliza kwa makini. Nitaendelea kurudia, taa miguu itaendelea kusisitiza. Unaposoma Biblia, hili sio gazeti la udaku. Unamsoma Mungu. Ni lazima umshirikishe Roho Mtakatifu akufunulie hayo maarifa unayoyasoma. Kila neno la Mungu limeficha maarifa. Kila neno la Mungu limeficha siri. Kila neno la Mungu lina sauti. Ni muhimu unapolisoma neno la Mungu umwambie Roho Mtakatifu, nifunulie siri, nifunulie maarifa, nisikizishe sauti kwenye hili neno ninalosoma. Sasa hapo Waebrania 1:3a tunachokikuta ni hiki: utukufu tunaomuona nao Mungu Baba aking'aa, ule mng'ao wa utukufu unaomzunguka Mungu Baba ni Yesu Kristo. Halo? Mng'ao anaong'aa Mungu Baba, utukufu wa mng'ao wa Mungu Baba ni Yesu Kristo. Unapomwona Mungu Baba anang'aa kwa utukufu ni Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Ni rahisi.
Pasipo Yesu Kristo, Mungu Baba hawezi kung'aa kwa utukufu. Ni rahisi tu, sio maneno ya Sabina, ni Waebrania 1 mstari wa 3a. Unapomwona Mungu Baba anang'aa kwa utukufu ni Yesu Kristo. Ikitokea sababu yoyote Yesu Kristo, yani sijui iweje kwamba yani tunaambiwa Yesu Kristo ametoweka, sio ameenda wapi. Yani pasipo Yesu Kristo Mungu Baba anakosa mng'ao wa utukufu. Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu inasema washa taa ufagie nyumba. Watu wamepoteza shilingi moja ya muhimu sana ambayo hata Yesu aliizungumzia hivi, atakapokuja ataiona hiyo shilingi moja inaitwa imani. Watu leo wanaamini nuru ya mshumaa baada ya kuamini nuru ya Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe anamfanya Mungu Baba ang'ae. Eti watu wanaambiwa wachukue mishumaa. Najua mnanisikia. Nilikuwepo kwenye hiyo nyumba ya ibada, nikausikia udanganyifu huu, nikasikia fedheha hii kwa Yesu Kristo. Yesu anafedheheshwa kwamba asaidiwe nuru na mishumaa. Mnanisikia? Ninyi nendeni kwenye ibada, msipeleke mishumaa, mtabeba dhambi bure ya kumdhihaki Yesu Kristo. Nimewafafanulia jinsi Yesu Kristo ni nuru. Haiwezekani leo nuru ya mshumaa imsaidie Yesu kung'aa, haiwezekani, ni udanganyifu. Jamani, hiyo nyumba wawashe taa na kufagia, kuna giza nene. Nyumba washeni taa, kuna giza nene. Mwanamke yule aliwasha taa alipogundua shilingi moja imepotea, akawasha taa, akachukua ufagio, akaanza kufagia mpaka alipoiona ile shilingi moja. Kanisa leo ni nyumba imepoteza shilingi moja inayoitwa imani katika neno la Kristo, inakimbilia imani kwenye mambo mengine ambayo yanafisha imani ya Yesu Kristo ndani ya watu. Watu waanze kuangalia mishumaa, waache kumwangalia Yesu na mambo mengine mengi. Kanisa ni nyumba ina giza, shilingi moja imepotea. Lazima tuwashe taa, tufagie makorokoro yako mengi, mishumaa humo humo, chupa za maji sijui sijui, makorokoro, nyumba imejaa makorokoro. Ni lazima kufagia mpaka ile shilingi moja inayoitwa imani katika neno la Kristo itakapoonekana, na mwana wa Adamu atakapokuja aikute hiyo shilingi moja. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu linalosema washa taa ufagie nyumba. Panapo majaliwa tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka, zingatia kwamba sasa ndio wakati wako wa kuokoka. Umedanganywa muda mrefu na mapokeo ya dini yako kwamba utaokoka baada ya kufa, kwamba watu watakuombea, si watatoa sadaka. Hakuna, huo ni udanganyifu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 tunaambiwa kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri ili kupata wokovu. Waebrania 9:27 tunaambiwa mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, baada ya hapo hukumu. Acha kudanganywa na mapokeo ya dini, lisikilize neno la Mungu na ulitende. Washa taa, fagia hiyo nyumba mpaka uione shilingi moja. Wewe ambaye unaokoka leo, umeamua baada ya kulisikia neno la Mungu, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unifanye kiumbe kipya, naomba uniokoe. Ee Bwana Yesu, kwa damu yako futa jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako andika jina langu upya katika kitabu Cha uzima cha mwana kondoo. Ninamkataa shetani sasa na kumkana na kazi zake zote. Ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba umruhusu Roho Mtakatifu aje kwangu kuwa mwalimu na kiongozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Napokea wokovu huu kwa shukurani. Katika jina lako Yesu nimeamini, amina. Wewe ambaye umefuatisha maneno haya, sala hii ya toba, tuandikie katika namba 0717 272722 ukitaja majina yako kama yalivyo katika vitambulisho vyako na ukisema ya kwamba umeokoka kupitia sala hii ya toba na utaje mahali unakoishi. Mungu akubariki. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 iliyokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha Taa ya Miguu. Ni kikosi kizima cha Taa ya Miguu. Msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, nyuma ya kamera unaagwa na Engineer Rogers Ngatale, na mimi ambaye umesafiri naye hewani naitwa Sabina Gereja. Tunasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.